Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne ya tarehe 29 Mei 2018. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa MCL Digital. Na sasa ni wakati mzuri wa kuweza kutazama habari zilizoweza kutufikia kwenye kurasa zetu za mbele za magazeti yetu pendwa, Thecitizen, Mwananchi na Mwanaspoti. Na nipo na mchambuzi wangu hapa Elias Msuya, atakupa dondoo au atakupa taarifa kwa ufupi tu juu ya zile taarifa zilizofika kwenye kurasa za mbele za magazeti yetu. Karibuni sana.
Asante sana David. Mpendwa msomaji wa magazeti ya MCL, habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi inahusu mabadiliko makubwa ya uongozi yanayofanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi baada ya aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Abdulrahman Kinana kustaafu. Pata gazeti la Mwananchi usome kwa undani mabadiliko hayo, na vile vile tunayo uchambuzi wa kina kuhusu wasifu wa Kinana katika siasa za CCM. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni kuhusu benki za biashara ambazo sasa zinashindana kushusha riba kwa ajili ya kukopesha hasa wafanyakazi wenye ajira rasmi. Soma gazeti la Mwananchi upate kuona benki hizo na jinsi ambavyo zimeshusha riba. Tunayo pia habari ya msiba wa aliyekuwa mbunge wa Buyungu Mwalimu Kasuku Bilago, ambapo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe amemuelezea Bilago na jinsi ambavyo pengo lake halitazibika. Na tunayo pia habari kuhusu aliyekuwa mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Dr. Kijo Bisimba ambaye amestaafu, na anaeleza uzoefu wake ndani ya kituo hicho na tukio alilo ambalo hata kuja kulisahau la mgomo wa madaktari uliofanyika miaka ya nyuma. Pata gazeti la Mwananchi usome habari hiyo kwa kina. Katika gazeti la Thecitizen, habari iliyopewa kipaumbele ni mkakati wa serikali kupitia Benki Kuu kuanza kusajili upya maduka ya kununua fedha. Pata gazeti la Thecitizen uone kwa undani habari hiyo. Vile tunayo habari ya ukopeshaji ambapo ripoti inaeleza kwamba ukopeshaji wa benki za biashara kwa wafanyakazi wa sekta rasmi umeongezeka kwa asilimia 17 ndani ya miezi mitatu. Pata gazeti la Thecitizen usome habari hiyo. Tunayo pia habari ya mabadiliko ya uongozi ndani ya CCM baada ya aliyekuwa katibu mkuu Abdulrahman Kinana kustaafu. Pata gazeti la Thecitizen usome habari hiyo. Katika michezo tunalo gazeti la Mwanaspoti. Habari iliyopewa kipaumbele inahusu klabu ya Simba ambayo kwa sasa imenasa mastraika 6. Pata gazeti la Mwanaspoti usome kwa undani ili kujua mastraika hao ni kina nani. Vile vile tunayo habari ya ligi kuu ambapo timu za Majimaji na Njombe Mji zimeiaga ligi hiyo. Katika habari za michezo za kimataifa tunayo habari kuhusu goalkeeper wa Liverpool ambaye ametishiwa maisha kutokana na mechi kati yao na Real Madrid. Pata gazeti la Mwanaspoti usome habari hiyo kwa undani. Kwa habari hizo pamoja na habari nyingine zilizomo katika magazeti ya MCL, jipatie magazeti hayo usome kwa undani. Asanteni.
Naam, mbali na hayo, kumbuka siku ya jana kulikuwa na mechi kati ya Yanga dhidi ya Azam FC, na kwa taarifa zaidi ukitaka kuzipata kwa undani zaidi, daka nakala yako ya Mwanaspoti utaweza kupata taarifa hiyo kwa undani zaidi. Sasa cha kufanya kitu kingine ni kuendelea kutufuata tu kwenye social media zetu ama kwenye kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini kupitia apps tofauti tofauti za Mwananchi Communications Limited. Lakini pia unaweza ukaendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya MCL Digital kwa kupata taarifa zaidi. Lakini pia usiache kushusha comment yako Kwa chochote kizuri ambacho unakipata unajifunza kutoka hapa. Karibuni sana. Mimi naitwa David Moses. Asante.